Leo mambo ni moto, lakini kabla hatujaendelea tumsikilize kwanza Dotto Magari alafu tutarudi.
12 isha ushamposti. Oya, kama kapotea babu au utafikiri anatangaza matangazo au tena yeye ndio tangazo la Mtufudenke. Kwa nini jamani ambadiliki? Wewe umejiposti saa 12, saa 2 asubuhi umemposti mkewe, saa 5 mchana umemposti mkewe, saa 6 umejiposti. Vipi babu, mnakwenda wapi nyinyi wasanii? Mbona mnapotea? Na sio wasanii tu, kwa watu wote ujumbe ukufikieni. Acheni kuposti watu wenu au viumbe wenu au kwa jina lingine la romantic wife. Acheni kuwaposti, mnapoteza haki zenu za msingi. Wewe unajua unapomposti mke wako kwa siku mara tatu tayari pale ushaika zongo. Au jui? Au mko kibiashara? Hatuelewi. Maana wengine labda unamposti wife mko kibiashara. Sasa hivi maana ndoa ziko kimkataba, mshaelewana. Paso kwa paso, afu afu. Ni posti nikulipe. Oya, acheni babu, mnapoteza haki zenu za msingi. Umeona sasa ile mtokea Mtufudenke? Kamposti wife, unaona sio alikuwa kwenye mikataba, ni posti nikulipe, tayari imekuwa zongo sasa. Oya, sio poa babu. Hebu jitambueni, jifahamuni. Unapomposti mkewe jua kabisa kuna tatizo au kuna kitu gani mpaka unamposti mkewe. Usitake sifa tu za mitandaoni kila kukicha wewe kumposti mkewe, kujifanya nyie ndo maisha yenu mazuri, nyie ndo kila sehemu mko nyie, nyie kila sehemu mnaonekana nyie, mnataradadi nyie. Oya babu, itakukostini hiyo, afu ikija kurudi reverse, reverse yake inakuwa haina breki wala haina vigongo chini kuzuia. Oya, sio poa babu. Hey, mjifunze, acheni sifa za mitandao. Oya, ukiona watu wanakusifia sana ujue unakosea. Labda nikwambie. Ukiona watu wanakusifia sana kwenye mitandao ujue kuna kitu unakikosea. Shauri zenu, mimi nakwambieni. Si tuna elimu dunia ujue. Oya, si mataikuni ujue. Si taikondo ujue babu. Acheni kuwaposti wake zenu kwa jina lingine wife, narudia tena. Haya, sasa Mtufudenke unaona alomkuta. Umeona alomkuta, anamtafuta mganga wakati yeye mwenyewe ndo alikuwa anajitibia. Oya, mimi tuishie hapo tulikoishia. Hii unaweza ukasema series ya Kikolea. Hii unaweza ukasema series ya Kikolea. Wasomi hai.
Huyo uliokuwa unamsikiliza hapo ni Dotto Magari, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimenigusa kwenye speech yake hiyo ambayo amezungumza ni hili la maana, ukimsikiliza vizuri utagundua kwamba kuna mtu anamsema ambaye ni nani? Kiredio. Kiredio na Dotto Magari, nafikiri kuna kama msuguano ambao pengine haujawahi kutolewa ufafanuzi ama hakujawahi kuzungumziwa kitu chochote kuhusiana na ugomvi wao, kwa sababu nimeona baadhi ya clip, yani clip nyingi Dotto amekuwa akimzungumzia sana Kiredio, yani akimzungumzia in negative way Kiredio. Kwa hiyo mimi simlaumu sana Kiredio kwa sababu kwa hichi kilichojitokeza, sababu he is a content creator, yeye ni content creator. Kwa hiyo maisha yake lazima, yeye na amechagua kutengeneza content za maisha yake mwenyewe na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo na familia yake kama na mpenzi wake na kama unavyojua ni mtu ambaye amempatia chuoni kwa mavyuoni. Kwa hiyo ikawa rahisi kwa yeye kupata attention kubwa sana ya kutengeneza content zake, aina ya maudhui ambayo Kiredio amekuwa akiyafanya, kila mtu anafahamu. Kwa hiyo siwezi kumlaumu, kuna ups and downs kwenye mahusiano, mnaweza mkaachana, mkagombana, mkarudiana and all that. Kwa hiyo lakini hapa anayezungumza ni Kiredio. Mji una mambo huu, lakini sasa kilichonifanya nipate mshtuko zaidi, mshtuko wa moyo mpaka hapa nimetoka hospitali mjue. Nipate mshtuko wa moyo ni kwamba nimeenda kwenye page ya huyu nani? V, page ya V, na maana V amefuta posti zote ambazo yuko na Kiredio, amefuta. Lakini pia hiyo haitoshi, amemunfollow Kiredio, yani hakuna anayemfollow mwenzie. Kwamba ukiangalia kwenye watu ambao V amewafollow, haya Kiredio hayupo, kwenye watu ambao wamemfollow Kiredio hayupo. Kwa hiyo ina maana hapo kuna ugomvi mkubwa, lakini kwa mujibu, kuna clip hapo nilikuwekea nyuma hapo, Juma Lokole anazungumzia ugomvi huu, anasema kwamba kuna mshefa amempangia nyumba wapi kule amempangia nyumba huko, sijui ni Masaki, sijui ni wapi. Kwa hiyo anapika pakua na huyo mshefa. Kwa hiyo ina maana kuna kibopa ameingilia ile penzi, na hii ni kutokana na promotion kubwa ambayo V alikuwa anapatiwa na Kiredio. It's not bad kwa sababu ni content creator, lakini Ndio hicho kilichomponza kijana wetu. Kwa hiyo.